Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Nami hapa nimeweza na kukusalimu. Hujambo? Ninajua ya kwamba uko tayari kabisa ili ukaweza na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kipindi ambacho kimekuwa ni kipenzi kwako. Kipindi ambacho yani kimeweza na kuwa ni cha baraka kwetu. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo, karibia karibia katika runinga yako ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ambapo ataweza kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno la Mwenyezi Mungu, ambapo naamini ya kwamba hii ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu tubarikiwe.
Mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema, asubuhi yenye baraka. Matumaini yangu ni kwamba uko mzima na Mungu amekuamsha vyema na asubuhi yako ni ya baraka. Ninasema karibu ili tuweze kulisikia neno letu la siku ya leo, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya neema yako ambayo Bwana umetenda pamoja nasi, pamoja na mtazamaji. Hakika ninajua ya kwamba asubuhi hii umeipanga na ni ya baraka kwetu, na ni kwa ajili ya neno ambalo Bwana liko mbele yetu. Naomba tunapoenda kulinena ukalibariki, na hata mtazamaji akabarikiwe na neno lako. Asante Bwana, ni kwa maana utatenda. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ni kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu kifungu cha 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 30. Marko 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 30. Na tusome neno la Bwana. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimvae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, alilinguza vazi lake, maana alisema, nikiyanguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu alifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenguza mavazi yangu? Neno letu la siku ya leo tunanena juu ya sukuma kwa matokeo, push for results au sukuma kwa matokeo. Kama vile tumesoma hili neno juu ya mwanamke ambaye ninajua ya kwamba hii ni historia ama hii ni habari ambayo kwako mtazamaji si habari ambayo hujawahi sikia, lakini ni neno ambalo umekuwa ukilisikia kila wakati. Bali najua ya kwamba leo labda litakuwa tofauti na venye ambavyo unalijua. Huyu mwanamke alikuwa katika hali yake ya kimaisha, na tunajua ya kwamba katika historia ya maisha yake aliishi miaka 12 akiwa bado anatokwa na damu, akiwa bado anapitia katika shida ya kila siku. Na ninajua ya kwamba katika hii hali maisha ya huyu mwanamke siwezi sema ya kwamba yalikuwa maisha ya raha, kwa maana ilikuwa taabu ya kila siku, ilikuwa taabu ya mwaka mwaka na mwaka ule mwingine, miaka 12. Na wakati huu ambao alikutana na muujiza wake, ninaona ya kwamba mwanamke huyu, Biblia imetuambia ya kwamba aliposikia kwamba Yesu anapita, alijitokeza na hakuweza kuona haya, hakuweza kutazama hali yake, bali alitazama na akajua ya kwamba katika imani ambayo niko nayo Ninajua ya kwamba nikilinguza lile pindo la Yesu nitaweza na kupona, nitaweza kuondolewa msiba ambao alikuwa nao. Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba naye aliposikia habari za Yesu, mstari wa 27, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akalinguza vazi lake. Alipita katikati ya mkutano, alisukuma, he pushed, alisukuma makutano. Hakutaka kujua watu wataweza kumwelewa namna gani, na si ati ya kwamba watu hawako wanamjua, kwa maana miaka 12 hawa ni watu wale ambao alikuwa anashinda na wao, lakini alisema ya kwamba I will push because I know what I need. I will push for the results. I will push. Akasukuma makutano, akasukuma watu na akapenya ili akaweze kupokea matokeo yake. Mwanamke huyu matokeo yale alikuwa anataka ni ili akaweze kuondolewa msiba wa kutokwa na damu kila siku, akaweze kuondolewa msiba huyu wa shida, msiba wa kilio, msiba wa kukosa usingizi, msiba wa kuwa na hata labda watu walikuwa wanamcheka, kwa maana maisha yake yalikuwa maisha tofauti. So he pushed ili akaweze kupokea matokeo, akasukuma ili akaweze kupokea matokeo. Na tunaambiwa ya kwamba aliponguza ile pindo, chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Akasikia ya kwamba automatically mambo yamekuwa mazuri, kwa maana alisukuma, alijisukuma, alisema ya kwamba sitauliza, kwa maana ninajua haja yangu ni kupokea uponyaji, haja yangu ni kupokea na hata amani katika mwili wangu, haja yangu ni kupokea hii neema ya kuishi katika na hata uwezo wake Mungu. Tunaambiwa ya kwamba there are sometimes we may have conditions that have to take a toll on our lives. Kuna wakati mwingine mambo yale ambayo tuko nayo yanachukua na hata muda, yanachukua na hata muda wa kusukuma katika maisha haya. Unapata condition ambayo tuko nayo sisi wenyewe ni condition ya kuwa na changamoto, ni condition ya kuwa na uzito, ni condition ya kukua na kukosa kuwa na amani. Lakini we remain with very few options. Sometimes giving up remains the only thing. Kuna wakati mwingine katika hali hii unapata mambo yale ambayo yananisukuma katika maisha, jambo lile ambalo tu limebaki. Unapata watu wengi they say that I'll have to give up. You find that whatever is remaining, it is just giving up in life. But the woman here, mwanamke huyu, she did not give up with life. But she said that I will push because I know I will receive my healing. Hivyo ndivyo tunavyostahili kujua. Hivyo ndivyo unavyostahili kujua mtazamaji asubuhi ya leo, ya kwamba you are encouraged to keep on exploring more often and even to be bold and take a risk so that you may get better. The woman took risk. Hakuuliza what people will say. Hautauliza. Hali hili ambayo unapitia ni wewe unaijua. Ni wewe unajua ni matokeo yepi ambayo unayataka. Ni wewe unajua ni msaada upi ambao unahitaji katika maisha yako. You need to push for the results. Unastahili kujisukuma. Jisukume, you should not give up. Usife moyo, usi give up. Usiseme ya kwamba nimefika mwisho. Usiinue mikono na useme ya kwamba hii shida imenilemea. But say, I know, as this woman said, that I know if I touch the hem of the garment, nitaweza kupokea na hata uponyaji. Nitaweza na hata kuona kupata mabadiliko katika mwili wangu. Je, ni mambo yepi ambayo katika maisha yako unasikia ya kwamba yamekusukuma? Na hata mengine yanakupa hata aibu. Unahisi aibu. Unasema ya kwamba watu wanielewi vizuri, watu hawanioni vizuri. Ni njia gani ambayo nitaweza ili niweze kupokea msaada? Ninakuambia kwamba kama huyu mwanamke, inawezekana hata kwako siku ya leo. The only thing is to take an action of faith and say, I know the action that I'll take, I will push and I know nitaweza kupokea matokeo. Ni matokeo gani ambayo unataka katika maisha yako? Ni mambo yapi ambayo unataka yaende yakatimie? It doesn't matter. Keep trying.
Try and try. Take a risk. Usiulize, haijalishi whatever what people will say. Haijalishi how things will be, but know that you will have to take your result. You will have to receive those results ambazo wewe mwenyewe unazihitaji, ambazo wewe mwenyewe unazitaka, unataka ili ukaweze kufaulu. Mtumaini Mungu peke yake. Sema ya kwamba I'll push for more and more blessings, na Mungu ataweza kukubariki. Kama huyu mwanamke, pokea mfano hapa. Haijalishi ni muda gani ambayo umekaa, haijalishi ni wakati ambao umekaa, haijalishi ni miaka mingapi ambayo umekaa na hiyo shida ambayo uko nayo, lakini katika moyo wako sema ya kwamba I will go and I know through faith nitaweza kupokea msaada ambao ninautafuta katika maisha yangu na katika mambo yangu ambayo nimekuwa nikiomba katika maombi yangu. Bwana akubariki sana na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo Bwana umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na mtazamaji. Hakika Bwana tumejifunza juu ya kusukuma kwa matokeo. Ni kweli kuna mambo ambayo anatuhitaji sisi tukaweze kusukuma, si ati hali ya kukaa chini. Huyu mwanamke angekaa na hata angeassume na akae pale akose kutembea na hata kupenya katikati ya watu, angeweza kupokea na hata matokeo mazuri. Vivyo hivyo nasi Bwana tusiweze kuvunjika mioyo, mtazamaji asiweze kuvunjika moyo, bali ajikakamue kwa imani na aseme ya kwamba anajua ataweza kupokea msaada wa mambo ambayo amekuwa akiomba. Bwana bariki mtazamaji na muonekanie, na wacha hili neno Bwana likaweze kuwa ya baraka kwake na neema ikaweze kumtosha zaidi na zaidi katika kila njia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi taomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki nao pamoja nawe siku ya leo. Asante.
Sukuma kwa matokeo. Hilo ni neno ambalo tumeweza na kubarikiwa nalo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Neno ambalo ninaamini na kujua ya kwamba limeweza na kukutia moyo, limeweza na kukutia nguvu. Wakati mwingi tukiwa katika uso wa dunia, kuna mambo mengine tunapatana nayo. Tunajipata katika hali ambazo yani zinatuumiza kiroho na hata kimwili. Unapatana na changamoto ni hili mpaka na wewe unajifikiria, unaona kabisa hapa hakuna kuendelea, hapa hakuna kusonga mbele kabisa. Wakati mwingine unapatana na mambo na maneno magumu ambayo unaongelelewa na watu, hata watu wa familia yako. Unapatana na changamoto zingine, watu wanakuacha, watu wanakukataa, wanakukimbia. Hata wale ambao ulikuwa unawajua kama marafiki wanakukimbia kabisa. Hata watu wa familia yenu wanafika mahali, yani wanaona kabisa hawafai kuitanishwa na wewe. Unakosa hata mahali, yani pakwenda, hata kama ni kutembelea mtu unakosa mahali pakwenda. Hata wakati mwingine unapitia kwa watu wanakuita majina kulingana na ile hali ambayo upo, yani uko kwa wakati huo. Unafika hata wakati hata watu yani wenye maduka wanaanza na kukuongopa, maana wanajua kazi yako ni kukopa. Unaanza kuitwa yani hata majina ya madharau. Unadharauliwa hata na watoto katika kijiji, hata na watoto katika hiyo familia yenu, yani kutokana na ile hali ambayo uko kwa wakati huo. Neno la Mwenyezi Mungu limetutia nguvu na mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatutia nguvu na kutuambia ya kwamba kuuma, yani sukuma mpaka uone matokeo mema. Huyu mwanamke ambaye tumeweza na kujua habari yake kwa asubuhi ya leo, tumeweza na kuona ya kwamba damu ilikuwa inamtoka, yani ilimtoka kwa miaka 12, na aliweza yani aliweza na kujisukuma kabisa, akaweza na kuhatarisha hata kama ni maisha yake. Hakutaka kujua atachukuliwa namna gani, hakutaka kujua yani Yaani hatua ambayo ataweza na kuchukuliwa, hata kama ni wale wanafunzi wa Yesu watamchukulia hatua gani? Yaani aliweza na kupitia hapo katikati ya mkutano akaweza kujipenyeza kabisa, akaenda na akakamata pindo la Yesu na akaamini ya kwamba ataweza na kupona, na hapo hapo aliweza na kupona. Mwingine ni huyo anakuja na kusi Yesu Kristo ili akaweza na kufika kwa nyumba yake, ili akaweza na kumkulia mtoto wake ambaye ni wa kipekee, ana mtoto mwingine. Na watu ni hawa wanakuja wanampea habari, wanamwambia ya kwamba acha kusumbua mwalimu, mtoto ashakufa. Na kuona hayo hakuweza na kusikiliza maneno yao ya kumvunja moyo. Aliweza na kuambia Yesu Kristo akaweza na kumwambia ya kwamba amini tu, amini. Na Yesu akaweza na kuenda pamoja naye. Na Yesu akaenda akaangalia mtoto na akasema huyu ni kulala tu, ingawaji walicheka. Lakini Yesu aliona kulala, hakuona kifo kile ambacho walikuwa wameona. Watu wanaweza kufika mahali wanaona full stop katika maisha yako, lakini amini Mwenyezi Mungu, inaweza kuwa ni koma tu, sio full stop. Endelea mbele, hatarisha hata kama ni maisha. Yaani endelea mbele kabisa ili ukaweze kuona matokeo mema. Sukuma, push, unjafika mwisho. Push kabisa. Endelea kabisa. Jikaze hata kama wanasema namna gani. Jikaze katika familia yako, wewe mjane, hata kama wanaongea nini, jikaze. Mtoto yatima, usiangalie wanakusema nini, wanasema nini, wanasema nini juu ya familia yenu. Hata kama wewe ndio first born, jikaze na ujue kama wengine waliweza na kufaulu, hata na wewe utaweza na kufaulu. Hiyo kazi ambayo umetafuta sana, amini Mwenyezi Mungu. Wameona full stop kwako, wanaanza na kusema ya kwamba hata kusoma ni bure, hata masomo mengi ambayo uliweza na kusoma ni ya bure. Sio ya bure, ipo siku na utaweza hata na kushuhudia na wengine. Pasa barikiwa sana, umetutia nguvu nyingi sana. Hata na mimi najihisi hii asubuhi ya leo kweli nimeweza na kubarikiwa, hata nami nikaweza na kujitia moyo na kujua ya kwamba kuna haja ya kujikaza. Tujikaze, tujikaze kabisa. Kuna ndugu zetu ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na kwa wale watazamaji wengine, Mungu azidi na kuwatunza, Mungu azidi na kuwalinda, Mungu azidi na kuwabariki, na neema yake iwatoshe. Bye bye.